Kwenye upande wa kurasa leo, tutachambua kurasa inayosema ili uwe na mapenzi matamu unatakiwa kufanya kitu gani? Kwa sababu siku zote kuna vitu ukivifanya kwenye mapenzi automatic mapenzi yatakuwa mazuri, mapenzi yatakuwa matamu. Lakini kuna vitu vingine ukivifanya automatic mapenzi yatakuwa mabaya na unaweza ukayachukia. Sasa leo tutaangalia kwenye kurasa vitu ambavyo ukivifanya ni lazima mapenzi yako, ndoa yako ama mahusiano yako ni lazima yawe matamu. Na kitu chako kikiwa kitamu automatic wewe mwenyewe utakipenda ama mtu ambaye yuko mazingira karibu na wewe atakipenda. Kwa nini? Kwa sababu kimekuwa katika hali ya utulivu. Kitu cha kwanza cha kufanya ili mapenzi yako yawe matamu sana ni msikilize mpenzi wako, kwa sababu mapenzi ili yawe matamu ni lazima mtu ambaye una date naye awe ni mtu ambaye mnasikilizana. Kusikilizana sio tu swala la kukwambia kwamba anahitaji tufanye mapenzi, ukamwambia haya sawa niko tayari, ndo unasema kwamba nasikilizana na mpenzi wangu. Ama kusikilizana naye sio kule umeomba mume wangu naomba niachie hela kula leo nitapika chakula fulani ukasema nasikilizana naye. Hapana, hapo umemkumbusha wajibu wake. Ila kumsikiliza mpenzi wako ni kutega sikio, kusikiliza na kukubali kile ambacho atakisema, aidha kiwe cha kukukataza ama kiwe cha kukuruhusu ama kukutuma juu ya kitu fulani. Kumekuwa na baadhi ya watu ni watu ambao wakaidi kwa wapenzi wao. Utakuta labda mwanaume huwa akimsemesha mwanamke, mwanamke anakuwa ni mtu ambaye hamsikilizi kabisa mpenzi wake. Kuna wakati mpenzi anatamani labda mwanamke wangu ana tabia ya kuzurura sana, mimi sitaki azurure. Unakuta mwanaume analalamika, sipendi tabia ya kuzurura, ama sipendi kampani yako na watu fulani, sipendi huwa unaenda sehemu fulani, sipendi huwa unafanya kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa wewe ni mtu ambaye unafanya vile vitu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye hauna masikilizano mazuri na mpenzi wako. Kumsikiliza ni kutii na kukubali lile ambalo atakalo kwambia. Unakuta labda mpenzi wako anakuambia, leo mke wangu nataka unipikie kitu fulani, au leo mke wangu nataka twende labda kwa mama tukatembea, ama siku fulani nahitaji tufanye kitu fulani. Wewe unakuwa ni mtu ambaye kusema kwa nini iwe siku fulani na kwa nini isiwe leo? Unakuwa ni mtu wa kwa nini, unakuwa ni mtu wa kuweka sababu, unakuwa ni mtu wa yani wa kila kitu wewe kwako kinakuwa na changamoto. Mapenzi yako hautayaona mazuri wala hautaona utamu wa mpenzi wako kwa sababu hauna muda wa kumsikiliza kile ambacho anakwambia. Leo hii kuna wanaume hawataki wanawake zao wawe bize na masuala ya mitandao, hawataki wanawake zao wawe bize na swala zima la kutumia simu, lakini unakuta mwanamke hataki kabisa kumsikiliza mume wake kile ambacho anamwambia. Mwanaume anamwambia labda muda ambao mimi sipo endelea kuperuzi mitandao, lakini nikiwepo sihitaji nikuone unajihusisha na swala zima la simu. Unakuta mtu hataki kumsikiliza mpenzi wake. Kwa hiyo hii ni changamoto, na ukiwa mtu wa namna hii huwezi ukaona utamu wa mapenzi. Kitu kingine ni fanya anachokipenda mpenzi wako. Jamani, kuna wakati kwenye mapenzi watu wana vitu vyao tofauti tofauti. Kila mtu ana kitu chake ambacho anakipenda na akifanyiwa na mpenzi wake huenda akafurahi ama akaenjoy zaidi. Sasa unakuta labda kuna vitu mpenzi wako anavipenda, labda tunachukulia mfano kwa mwanamke. Mwanamke ni mtu ambaye labda anapenda kwenda garden, anapenda kwenda beach, anapenda kwenda kula labda ice cream. Sasa unakuta mwanaume wewe ni mtu ambaye hautaki kumfanyia vile vitu ambavyo mwanamke wako anavitaka, basi hautaweza kumpata ama kupata mapenzi ya wewe mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu Umeshindwa kumteka na kumshawishi kupitia kile kitu ambacho yeye anakitaka ama anakipenda. Ama leo hii kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaume wanavipenda sana, iwe katika swala la chakula ama katika swala la vitu vingine, na unajua kabisa kama mume wangu anakipenda kitu fulani, lakini wewe hutaki kuonyesha kuwa, yani hutaki kutii vile vitu ambavyo yeye anavipenda. Mfano labda utakuta mwanaume mwingine anapenda mwanamke wake avae mavazi ya stara na anamnunulia kabisa, anampa hapo. Ama mwanaume anapenda mwanamke ambaye anafanya vile vitu vya kumfurahisha. Unakuta sasa mwanamke anajua kabisa mume wangu mimi anapenda kula chakula fulani, mume wangu anapenda kweli nikivaa nguo aina fulani, ama mume wangu anapenda nikiwa namwambia maneno fulani. Sasa unakuta mwanamke anakuwa ni mtu ambaye hafanyi vile vitu ambavyo mwanaume anavipenda. Kwa hiyo inaweza ikaleta tatizo ikitokea akampata mtu ambaye anafanya vile vitu ambavyo yeye anavipenda, basi automatic nafasi yako itakuwa hakuna tena kwenye moyo wake. Lakini pia ikitokea basi ana mtu ambaye anamfanyia vile vitu ambavyo anavipenda ama anavitaka, basi jua yeye atakwenda kustainisha mapenzi kule, kwa sababu anapata kitu ambacho anakipenda, moyo wake unatulia. Kwa hiyo ukiwa uko kwenye mapenzi, jitahidi kujua vitu gani ambavyo mpenzi wako anavipenda, alafu jitahidi kuvipa vipaumbele sana vitu ambavyo mpenzi wako anavipenda, na ufanye mara kwa mara, ufanye kwa wakati, kwa sababu ni vitu ambavyo mpenzi wako amevichagua na anavipenda. Vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanya mapenzi yako kuwa matamu ama kuwa mapenzi ambayo yana tija kwa watu wengine ni kutofanya kitu ambacho yeye hakipendi. Hapa tunarudi katika swala la mapenzi ama swala la mahusiano. Mkiwa mnaishi watu wawili, ni lazima kukubali kitu ambacho anakipenda mwenzio na kitu ambacho hakipendi mwenzio, na kutojihusisha na hiko kitu ambacho hakipendi, kwa maana kitu ambacho hakipendi kinamkera na kinamkasirisha. Wakati mwingine unajua kabisa mwanamke wangu ni mwanamke ambaye hapendi kuniona na kundi la marafiki. Hii unakuta sasa kwa mwanaume, lakini wewe unakuwa ni mtu ambaye unakuwa na marafiki wengi sana. Ama unajua mwanamke wako ni mwanamke ambaye hapendi swala la kuvaliana nguo na marafiki zako, lakini wewe unakuwa ni mtu ambaye unabadilishana nguo na marafiki zako, unavaliana nguo na marafiki zako, na wakati mwingine huenda ile nguo mwanamke aliinunua kwa mkono wake mwenyewe ama kwa pesa yake mwenyewe, akimkuta mtu mwingine ameivaa, automatic atachukia na hatopenda. Sasa unakuta mwanaume ndo ana marafiki zake, amenunuliwa nguo na mwanamke wake ama viatu anagawa. Ama hivyo hivyo hata kwa baadhi ya wanaume huwa hawapendi kumuona mwanamke ni mtu ambaye ana mashosti, yani mashosti shosti yangu naenda huku sijui mara Hadija mara Fatuma. Ama mwanaume hapendi amekununulia nguo alafu anaikuta ameivaa mtu mwingine, aidha ni rafiki yako, wakati mwingine hata ndugu, kwa sababu mapenzi, mtu ananunua kitu kwa mapenzi yake, anapenda wewe uvae na sio mtu mwingine avae. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema mwanaume wangu mimi labda ana roho mbaya, akinunulia kiatu anataka nivae mimi, hata ndugu yangu akivaa anakasirika. Ni haki haki, kwa sababu yeye ametia nia kwa sababu yako na amefanya hivyo kwa sababu ya mapenzi yako. Kwa hiyo ikitokea umempatia mtu mwingine amevivaa, inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo zingatia hivi kutoka kwenye kurasa zetu.